Kugombana wao kwa wao. Kwenye Sabato mmeniweza na nguruwe mmeniweza, nitahakikisha mnagombana nyie kwa nyie, uzinzi usioisha na kukaidi fundisho la Utatu Mtakatifu. Nitahakikisha na njia zangu za kutosha, nitahakikisha wanakaidi na pamoja na Sabato yao na nguruwe hizo wasizozila mbinguni hawatatoboa, hawatatoboa. Na kusali kwenye kanyumba kazuri na katendi kazuri, hawatoboi. Ni leo asubuhi tu nilipata simu, tulikuwa na pasta pale. Kuna watu wameamua kuasi, hawamtambui Roho Mtakatifu, hawamtambui na Yesu. Tumekomezea maongezi njiani, na tulipokuwa kwenye lesoni nikasensi upepo fulani kwamba kuna mtu anaweza akawa na Yesu tu amekomaa, Roho Mtakatifu hata asipohusika. Mungu apate kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Actually, kama nilivyosema, sio tu Matendo ya Mitume, waliokuwa wakiongozwa na Roho wa Mungu. Tasoma mafungu ya chini pale 2 kuanzia fungu la 42 kushuka chini. Nasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Hawa ni waumini wapya katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi zikafanywa na mitume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ajabu nyingi na ishara nyingi zikafanywa na kanisa la mitume. Ajabu nyingi, Pastor Mkeni, na ishara nyingi zikafanywa na kanisa la umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wale walikuwa wanafanya ajabu walizifanya wao au Mungu ndani yao? Mmesema vizuri, ajabu nyingi na ishara nyingi. Unajua sasa hivi makanisa hayo mnayoyafahamu wana ajabu nyingi ambazo ni za uganga wa kienyeji na ushirikina, na tumekomea tu kusambaza viklipu kwenye WhatsApp. Wewe ajabu zako za halisia za Biblia ziko wapi? Ziko wapi za kwako? Okay, tunawalaumu wenzetu wana maajabu na maishara ya kuchonga. Wewe za kwako original ziko wapi? Walipokuwa wakiumega mkate pamoja na kufanya shirika pamoja na kudumu katika fundisho la mitume wa Yesu, mambo makubwa yalifanyika, na walikuwa ni wachache kama nyie, walikuwa wachache kama nyie. Maandiko yanaendelea kusema kwamba 44, na wote walioamini walikubali kuwa mahala gani?
Amen.
Mmefungua Biblia zenu watu wa Mungu huko. Walikubali kuwa mahala gani?
Pamoja.
Pamoja. Na kuwa vitu vyote vilikuwa ni nini? Tunasoma kwa pamoja, vitu vyote vilikuwa ni nini? Asante sana. Wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagaia watu aina gani?
Wote.
Watu aina gani?
Wote.
Kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo gani?
Mmoja.
Kwa moyo gani?
Mmoja.
Walidumu ndani ya nini?
Hekalu.
Walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate. Imejirudia. Nyumba kwa nini?
Kwa nyumba.
Nyumba kwa nini?
Kwa nyumba.
Na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo gani?
Mweupe.
Moyo mweupe, moyo usio na kutu, moyo usio na hila na moyo usio na hiana, wakimsifu Mungu. Ndio maana tulikuwa tunaimba ule wimbo Mungu atukuzwe, na wakiwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana analizidisha kanisa lake kila siku kwa wale wanaookolewa. Mazingira ya kanisa la awali. Oh, ningetamani kiasi gani mazingira ya kanisa hilo la awali yahamie hapa kanisa la Umoja.
Amen.
Yahamie hapa kanisa la Umoja.
Amen.
Walikuwa mahali pamoja, na ndiyo maana sikuwa nafanya sarakasi, ndio maana nimewaita tukae hapa pamoja. Tumetosha, hatujatosea. Kisa cha kukaa kule ni nini? Huo sio utengano huo. Tumeenda kule pamoja, tumerudi tumekaa hapa pamoja. Mungu hupenda wale wanaokaa pamoja.
Amen.
Shetani chanzo chake cha kuasi mbinguni, alijitenga akakaa peke yake. Alijitenga kaa peke yake. Ndipo alipoanza kuwa na mawazo yake mwenyewe. Mitume hao awali, kulingana na fungu, hayo maelezo yanashuka wakati Petro ameshamaliza tu kuhubiri katika ile siku ya Pentecost. Nasema kwamba wakaingiwa na hofu na ajabu nyingi na ishara zikafanyika, maana watu walidumu katika fundisho la mitume na katika kuumega mkate na katika kusali. Wapendwa, sisi Waadventista wa Sabato, kisiri siri, kuna watu wameanza kujiondoa katika mafundisho ya kanisa hili kisiri siri, na wengine wajitambui kisiri siri. Sasa nyie kwa sababu mko wachache, kwa neema ya Yesu na waomba mdumu kuwa wamoja katika Kristo. Kama kuna mtu mwenzao anaweza kuwa na mambo yasiyoeleweka, mrejesheni kwa upendo wa Kristo pamoja,
Amen.
kwa maombi mengi, kwa kulia kwingi na kuugua kwingi, ili mmoja kati yetu asije akapotoka. Hawa waumini wa kanisa la awali waliziondoa tofauti zao, waliziondoa tofauti zao. Waliokuwepo watu waliokuwa wanapenda madaraka, type ya kina Petro, waliondoka wakawa wanyenyekevu. Kuna watu walikuwa wachoyo, wakaweka pembeni uchoyo wao, wakaomba Mungu awafundishe ukarimu. Kuna watu walikuwa na tabia ya mashaka, wakina Thomas, wakina Filipo, wakina Yuda, mashaka, mashaka, mashaka. Wakaomba, Mwenyezi Mungu tuongezee imani. Lakini kikubwa waliomba kupatana, waliomba kuwa na umoja. Hapa tulipo hapa, kuna mtu ana kiburi kwa sababu ana umri mkubwa. Kuna mtu ni msumbufu kwa sababu ni mtoto. Labda kuna mtu ana kiburi cha ujana, binti unapendeza, una kiburi.
Kijana, yani ndio kijana, ndio muda wako wa kutupa vitu kwenye status za WhatsApp na Facebook na TikTok. Kiburi cha ujana. Zote hizo ni tofauti. Lakini tunapokuja katika kanisa leo, tukiwa na mission kubwa ya kujenga ile nyumba na kuikamilisha, tuondoe tofauti zetu zote tulizo nazo, tuweze kuwa kitu cha aina gani?
Kimoja.
Ndipo tutaona Mungu akifanya kazi kubwa katikati yetu. Napendekeza katika kanisa hili dogo zuri, kama hamjaanza kula pamoja, muanze kula pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama hilo tendo zuri lipo, liendelee kuboreshwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama halipo, lianze mapema iwezekanavyo. Ukitaka kupima tabia ya mtu, wala uhitaji kuzunguka zunguka, angalia ana behave vipi kwenye chakula. Ndio utajua kwamba huyu ni msafiri wa kwenda mbinguni au ni msafiri wa kwenda motoni kwenye chakula. Na nataka kuambia kwamba katika zile siku za mwisho mwisho, Pasamkeni, Yesu aliwaita wanafunzi wake kula hewa au walikula mikate?
Nimekula mikate.
Walikunywa juisi ya mawazo au walikunywa juisi halisi?
Juisi halisi.
Mbona sisi tunakula vitu vya hewani? Walikula ile meza ya Bwana wakiwa pamoja, kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi ifike kwamba tusisubiri meza ya Bwana ndio tule hizo vielelelezo, tuwe tunakula hapa kila Sabato.
Amen.
Mbona sisikia amina? Asiyesema amina ni mchoyo. Tuwe tunakula hapa kila Sabato kwa neema ya Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wakadumu kwa fundisho la mitume. Wakadumu katika kusali, walikwenda hekaluni. Wapendwa, tukija kusali tunakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wote tunaingia mle, tuende wote mle, sio wengine wako kule, wengine tuko hapa. Huo ni utengano, na huko ndio kumkaribisha shetani katikati yetu. Wakaenda kanisani, wakaenda nyumba kwa nyumba, wakimega mkate pamoja. Kuna nguvu kuwa katika na umoja wa Kristo Yesu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu. Shetani akipita chenga chenga kuwatofautisha anashindwa, maana wote tumefanya nini?
Shikamana.
Tumefanya nini?
Shikamana.
Tumeshikamana. Tumeshikamana. Na ndio tumaini la Kristo anataka watu wake washikamane katika tabia ya Kikristo, washikamane. Aliye na nguvu amshike aliye dhaifu, aliyeanguka ainuliwe na aliye na nguvu, katika lugha ya pendo la Kristo.
Amina.
Ifike wakati sisi tunaodumu katika fundisho la mitume tuishi tukiishinda dhambi kwa ajili ya Yesu aliyeko ndani yetu.
Amen.
Na hilo jambo la kuishi kwa umoja ndio ilikuwa mada kuu ya Yesu akiwa katika maombi muda mchache kabla ya kwenda msalabani. Na kanisa la Mungu tunapoelekea mwisho wa wakati, lazima tuwe kitu gani?
Umoja.
Tumeshikamana. Dhambi inatenganisha, dhambi inaharibu, dhambi inachafua, Lakini katika Kristo Yesu atusameaye na kutuweka pamoja, yote yanawezekana. Kwa ajili ya Roho Mtakatifu ndani yetu, yote yanawezekana. Wapendwa, si mbali, yeye ajaye anakuja na hataahirisha. Halo? Anayekuja anakuja na wala hatafanya nini?
Hata hivi.
Na msisubiri kwamba mtaona sijui kimulimuli na dimudimu. Tutakachoshangaa tu ni Yesu ametokeza upande wa mashariki akiwa na wingu la malaika. Wakati tukiendelea na maisha ya kawaida tu, sabato hata sabato, makambi hata makambi, juma la maombi hata juma la maombi, tutashangaa. Heri tuamke sasa kutoka katika usingizi, tuweze kuwa wamoja, tuweze kuhubiri Injili na tuweze kuwa na tabia ya Kristo, ili tuweze kuandaliwa kwa marejeo yake ya mara ya pili. Heri yule atayasikiliza maneno haya siku ya leo na kuyafanyia kazi kivitendo. Heri. Kama mnasubiri Eliya aje ndio atuhubirie tubatizwe, tumechelewa sana. Ni hawa wanaokula ugali na kwenda chooni, hawa hawa ndio wataotuhubiri habari njema, whether tunapotea au tunaokolewa. Nataka kuwaambia, Yesu anapokuja mara ya pili, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyejua sana kwake vitadaiwa vingi. Yeye aliyejua vichache, mwamsha huyo mtoto. Mwenye njano, mwamsha huyo mtoto. Unaona mausingizi ya kishetani hao. Mwamsha na yule. Ni ukweli, unalalaje wakati tunazungumza maneno ya uzima? Mwamsha huyo dogo. Tuko tunaendelea bro. Yeye aliyepewa vingi atadaiwa nini?
Vingi.
Aliyepewa vichache atadaiwa nini? Wasabato katika mambo ya kiroho tumepewa vingi au vichache?
Vingi.
Na kwa hiyo tutadaiwa. Yaani katika, msikie injili ya leo, kwenye ziwa la moto watu wataomfuatia shetani kwa maumivu mengi watakuwa ni wasabato. Ndio injili. Maana tulijua kweli na tukaipuuzia kweli. Kwenye ule moto kweli wote watakuwa majivu, lakini reti za kufa zitatofautiana. Kama mbinguni nyota zitakavyokuwa zinatofautiana, basi na motoni level ya maumivu itatofautiana. Lakini kwa nini uende kwenye moto ambao ameandaliwa shetani na malaika zake? Kwa nini? Leo hii tunaambiwa kupatana utaki, unanuna, unaringa. Mungu akutendee nini? Tunaelekea katika mwisho wa wakati, historia ya Mungu inataka kufungwa. Nataka kuambia sasa kinachoendelea. Sasa hivi kuna makorokoro hapo Palestina yanaendelea. Kuna makorokoro mengine yanaendelea Russia na Ukraine. Kipindi kifupi, muda sio mrefu, ndipo atajitokeza yule jamaa. Sio sinawaambia mtapigana sana mpaka dunia yote itakwisha kwa nyuklia. Nisikilizeni mimi tuweze kuwa na dini moja. Ndipo utajua sasa huyu ni msabato na huyu sio msabato. Nawaambieni mwisho hauko mbali. Sarakasi mnazoziona zinazoendelea Mashariki ya Kati na Ukraine ni maandalizi ya kuwa na dini moja isiyomcha Mwenyezi Mungu tunayemwabudu leo hapa. Sasa kama huwezi kumtafuta Mungu leo na kupata umoja leo, ukisubiri hayo matukio utakuwa umechelewa sana. Utakuwa kama Yuda alizani, Yesu atachomoka tu hata kama nikimsaliti na hela nimepiga na bado Yesu hawamdaki. Ndio hivyo. Maisha.
Inaendelea, alafu akija wakati huo nini nini, atasimama tu upande wa Yesu. Kwa heri. Kwa mchana wa leo, ndugu zanguni, sitaki kuwachosha, ila nataka kuwaambia kwamba Yesu anatupenda. Yesu anatupenda. Yesu anataka tuwe kitu gani? Ili tuweze kuimarika katika ndoa zetu, familia zetu, tuweze kumjengea nyumba na tuweze kujiandaa na marejeo yake ya mara ya pili. Pamoja nami kuna vitu hapo, naomba niletee pale mzee. Niletee mifuko yangu yote mzee. Sasa mke, naomba unipatie nafasi ya kupumzisha. Naomba mfuko mwingine. Wewe nakuita mchungaji mtarajiwa, njoo. Naomba umimine kichopo hapo chini. Waonyeshe kwanza ni nini. Haya, mimina chini. Naona sasa mliokaa mbali hamwezi kuona. Haya. Naomba kuna nini waonyeshe. Hivi vigae vinafanana havifanani? Lakini vyote ni vigae, si ndio? Haya, mwaga. Naomba uvichanganye hivyo vigae. Changanya vichanganyike kabisa yani. Changanya bro. Okay. Haya, tosha. Hivyo vigae ulivyovichanganya bro, vimechanganyika? Eh? Lakini vimechanganyika, viko pamoja. Unaweza kuvitofautisha. Naomba utofautishe. Okota vinavyofanya chapu. Chukua vinavyofanana rangi moja weke pembeni. Hivyo weka pembeni. Uhitaji kuviunganisha. Weka tu pembeni vinavyofanana. Okay. Okay, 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 okay. Okay. Hicho hakifanani. Sasa hivi vigae tumesema vina rangi tofauti, si ndio? Sasa hivi vigae ni kazi ya Mungu au kazi ya mikono ya mwanadamu? Kazi ya mikono ya mwanadamu. Kwa hivi vigae vinawakilisha watu wenye mioyo ya jiwe. Halo? Watu wenye mioyo ya jiwe, hata ukiwachanganya namna gani, watachanganyika, hawachanganyiki? Mejibu sawa sawa. Haya. Piga mkono hapo. Nini hiyo? Ni nini hiyo? Udongo tumeuchotea hapa hapa. Subiri bro. Chota mdongo mwingine hapa, mkono mwingine. Simama kwa hapa. Changanya huo udongo. Changanya kabisa. Changanya kabisa. Haya, asante. Naomba utofautishe udongo wangu. Ulete wa kwenye nani hapa. Lete bro, nakauliza watu tunataka kwenda kula. Si utofautishe sasa bro. Mbona unazidi kumalizia tu hata nani? Hao ndio watu ambao wamepondwa na jiwe la kale mwamba, wamekuwa kama udongo. Hata ukiwaunganisha hivi huwezi kuwatofautisha.
Ndicho nachotaka kanisa la umoja, mchanganyikane katika jinsi hii, ili Yesu anapopanda mbegu ya neno lake ikaweze kukua na kukua na kuzaa matunda yatawaleta wengi katika zizi lake.
Amina.
Basi Mungu atupatie baraka yake mchana wa leo, tuungane katika pendo la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Tusimame tupate kuomba. Sasa mkeni, karibu huwapatie watu wa Mungu wote. Karibu kwa hapo.
Tuombe. Baba yetu Mungu unayeketi na kutawala milele na duniani pia, jina lako na lihimidiwe kwa sababu ya ibada ya leo. Baba, maneno haya yameleta mwangwi, unahimiza umoja, mchanganyiko wa kufungamana, na hili haliwezekani kwa damu na nyama,
Kibinadamu haliwezekani.
haliwezekani hili kwa hekima na maarifa ya kibinadamu, ila linawezekana kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na Roho Mtakatifu analifanya hilo baada ya kuungamiana kama ambavyo tumefanya, na tunatakiwa tuendelee kuungamiana na kuungamiana.
Ndio.
Roho atatuongoza kuwa na ule umoja na kuchangamana. Tunapokea Bwana fundisho hili, maana hili ni fundisho la mitume. Tusaidie kuliishi fundisho hili la mitume leo na kesho na siku zote, ili lilete manufaa katika kanisa hili changa la miezi 11.
Amen.
Miezi 11 bado tuwachanga. Kama ni mtoto anayekuwa bado ni mdogo. Tena kama anaanza kutembea anashika kiti hiki na kiti hiki, hawezi kujitegemea.
Bado mchanga.
Baba, tufanye hivyo sasa, ili tutakapoweza kusimama tusimame na Roho Mtakatifu akitusimamisha. Katika jina la Yesu tumeomba, amina.
Amen.